Katika video hii nitakuelekeza jinsi ya kudownload vitabu vyote vinavyouzwa bure. Tazama mwanzo hadi mwisho wa video hii uweze kujua namna ya kudownload hivyo vitabu katika mfumo wa PDF. Kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii, bonyeza neno subscribe hapo chini, afu kifuatiwa na alama ya kengele. Usisahau comment, subscribe na kushare. Hatua ya kwanza ni kufungua tovuti inaitwa book.org ambayo usihangaike kuikalili, nimekuwekea hapo chini ya description ya hii video. Kwa mimi nitasearch kitabu kinaitwa Blogging Guide. Sikijui, lakini nimeandika hizo keyword ili niweze kuona hapo orodha ya vitabu ambavyo vitakuja. Kama unavyoweza kuona nimeandika Blogging Guide na nimebonyeza search. Na hapo vimekuja vingi, lakini mimi nitachagua hiki cha kwanza ili kuonyesha wewe hapo ni namna gani kitabu kinavyokuwa, kinakuwa katika mfumo wa PDF. Na haili MB sana kwa sababu vitabu ni KB. Kwa kama mtu ana GB yake moja atadownload vitabu anavyojisikia yeye, na vitakuwa vingi sana. Kitabu kishakuja inaitwa The Blogging The Super Simple Guide, na haya ni maelezo yake. Kwa hiyo sisi tutashuka chini kuweza kuona option ya PDF ili tuweze kudownload, na hii inafanya kazi kwenye simu na kompyuta. Kama unavyojua wengi kwamba PDF ni file ni kitabu cha kidigitali, yaani file ambayo unaweza likasomeka kwenye simu na kwenye kompyuta pia. Cha muhimu uwe na Chrome au hata kwenye simu wengi wana Adobe Reader. Kwa utabonyeza hapo download PDF. Kwa mimi natumia Internet Download Manager katika kompyuta, kwa hiyo huwa haileti sana sana kwamba haileti hiyo kitu kwamba nimedownload. Kwa hiyo nitaenda kwenye IDM, nitaangalia faili langu au kitabu changu ambacho download, ambacho unaweza kuona huko chini kimeshaandikwa completed, unakifungua. Kwa mimi nitatumia Google Chrome, lakini kwa mtu anayetumia simu akifungua tu itakuwa automatic atafunguka Adobe Reader, na hapo ataweza kukipata hiko kitabu, kitakuwa katika simu yake moja kwa moja. Kwa nadhani mmeweza mkakiona, kina kurasa zake hapo 28. Nadhani ndio mwisho wa tutorial hii. Usikose video nyingine ya jinsi ya kudownload notes za form 1 mpaka form 5 na kuziweka katika mfumo wa PDF. Na hizo notes tutazitoa katika tovuti ya Msomi Bora, japokuwa imelokiwa huwezi kucopy, lakini nitakufundisha.